Mungu akuongoze katika kuisoma Biblia hii ukaielewa, lazima ujitiishe chini ya mkono wa Mungu. Ndio maana ikaandikwa kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana. Bila kuwa na maarifa yapasayo Mungu mwenyewe, kule kuomba kwingi, kutafuta Mungu niongoze, ufahamu wangu nitakase, nisaidie, kila nitakalo kulitenda liwe ni kwa ajili ya utukufu wako Mungu. Ukajitiisha chini ya Mungu, ukasoma maandiko haya yaliyomo ndani ya Biblia hii, basi utaelewa ulichotakiwa kukishughulika nacho hapa duniani. Kwa maana ya kwamba wewe unayejiita nabii kiboko ya uchawi, haukuambiwa kuja kushughulikia masuala ya kichawi. Imeandikwa kwenye Hesabu 23:23 hapa ya kwamba hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Nabii yupi alikuwa akishughulika na habari za kichawi kama ambavyo leo umekuja kutoka huko kwenu Kongo kuja kuwavuruga Watanzania? Na kwa vile watu sasa wameshaona hakuna tumaini Tanzania, hakuna tumaini, maisha ni magumu huku, kila wanachokijaribu kukifanya wanakutana na mikodi, wanakutana na MTRA, wanakutana na mazingira magumu kwenye shughuli zao. Wanaona basi tu walau hebu ngojaga tu usikie, hata tuende kwa huyu ndugu anayesema kwamba ya uchawi uchawi. Kimsingi hakunaga cha uchawi wala nini. Imeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati 28, anza kusoma mwenyewe kuanzia mstari wa kwanza, soma njoo mpaka utafika mstari wa 15 pale ambako inasema inaanza kuambiwa kwa habari za laana. Kushindwa kuyatii ama kuyafuata maneno ya Mungu kwa maagizo aliyoyatoa yeye kwa bidii, hizo laana hizo, magonjwa, sijui mambo mengi mengi ya kadhia hayo yatakupata mtu, yatakupata mtu, kwa sababu sasa hivi serikali yetu haina mpango na kuwaboreshea watu maisha yao. Yani imekuwa ni katika namna ya kutesana na kuumizana na kuuana kwa wale wanaosema kweli kwamba hapana, nchi isiendeshwe hivi. Basi kupitia namna hiyo, wananchi wanapokosa matumaini kwa viongozi wao kwenye mazingira wanayoishi, basi wanaosikilizwa sauti sasa zinakuja nyingi. Sasa hivi imekuwa haitoshi. Walioko wapigaji wa nchi ni hapa sasa hivi wanaotumia mafuta, sijui kuna Mwamposa, sijui kuna Jodevi au majambazi, wameamua kualikana na wenzao kutoka huko Kongo sasa kuja kuendelea kuwavuruga. Jamani, njoeni sasa huku kwetu, huku kwetu sasa kuna fursa, kuna fursa kwa sababu watu wake wameshaachwa. Hakuna tena namna yoyote ya kuweza kuwasaidia zaidi tu ni kupigwa kila kona.